Sana kwa hatua hii ambayo shauri hili la ndugu zetu, hatua ambayo imefikiwa. Ni jambo ambalo tulikuwa tunakabiliana nalo kwa sababu tulikuwa tunasimamia ndugu zetu kupata haki. Jambo hili kwa kweli alikuwa liko katika misingi ile ya haki, ilikuwa ni katika jambo zito ambalo lilikuwa linakwenda kinyume kabisa na sheria. Hasa ukizingatia ule utaratibu wa kuwaweka watu gerezani kwa muda mrefu. Na hii inaonyesha kwa namna gani tunalazimika kuangalia mfumo wetu wa sheria, kwa sababu unapomkamata mtu alafu ukampeleka mahakamani alafu ukasema kwamba huna ushahidi, hiyo haifahamiki, haieleweki kwenye mantiki ya sheria au ya utoaji wa haki. Bila shaka ukimpeleka mtu mahakamani, tafsiri yake ni kwamba unao ushahidi, ndio maana umemtuhumu na kumpeleka mahakamani. Kwa hivyo ni jambo ambalo lilikuwa tunaliangalia katika mtazamo huu wa uvunjifu mkubwa sana wa sheria. Kwa hivyo kutoka kwao kuna tupa ile faraja kwamba wametoka katika yale mateso. Lakini matarajio yetu ni kwamba ukiwacha mbali yale ambayo yenye maslahi binafsi, lakini katika maslahi mapana zaidi ni kwamba tunafikiria kwamba kama mfumo wa utawala tuangalie na namna gani ulivyo mfumo wetu wa sheria. Kwa mfano ukiangalia hapa ilipofikia shauri lilikwenda vizuri, maanake ilifika mashtaka yalikuwa 25 na shauri ilipozungumzwa upande huu wa watuhumiwa wameshinda mashauri 14 katika 25. Na haya mashauri walioshinda yalikuwa ni katika yale mashauri ambayo ni makubwa, yalikuwa yamebakia ni 11. Sasa hatua ilikuwa imefika kwenye mashauri 11 ilikuwa ni kwamba upande wa jamhuri wanatakiwa walete ushahidi wa kuthibitisha tuhuma dhidi ya hawa watu. Katika hatua hii ndipo ambapo serikali imefika mahala imeondoa shtaka mahakamani. Sasa hii athari yake ni kwamba inashindwa na serikali ni kwamba itakuwa haikuweza kuthibitisha yale madai yao, madai ambayo yamepelekea hawa watu wamekaa gerezani kwa zaidi ya miaka 8. Alafu matokeo yake shauri linamalizika bila yale madai kuthibitishwa. Kwa hivyo utaona kuna hatari kubwa sana au kuna tatizo kubwa sana katika mfumo wetu wa sheria. Sheria ambayo unatenda haki. Hii ni sio haki kabisa kwamba unaweza ukawatuhumu watu alafu ukamaliza shauri bila ya kuthibitisha zile tuhuma zako. Kwa hivyo hili ni katika mambo ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba yatusaidie kama wananchi kuangalia mfumo wetu wa sheria. Vinginevyo ni kwamba tumefarijika sana kuona ndugu zetu wametoka na tuko nao kwa kukaa nao kwa sababu ni wageni, miaka 8 ni mingi sana ukiwa huko nje, ili tuweze kuwafundisha hali ya nje ikoje na namna gani wanatakiwa waweze kuendelea.